Nditiye, Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 makampuni yote ya simu yatatakiwa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole baada ya kujiridhisha na utambuzi wa mtu kupitia kitambulisho cha taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hizi tumezichukua kwa muda mrefu toka mwaka jana mwezi wa 3 tulipozindua rasmi usajili kwa kutumia alama za vidole kwa mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza kwa majaribio. Na sasa hivi ndio tunataka tuanze kulifanya kama rasmi baada ya kujiridhisha kwamba taratibu zote ziko sawasawa. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa wenzetu wa NIDA, watu ambao wana namba za vitambulisho wapo milioni 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo hili zoezi litaanza tarehe 1 mwezi wa 5 na tutafanya review tarehe 30 mwezi wa 9 kuona ni watu wangapi wamekwisha andikisha na kuna changamoto kiasi gani. Lakini mwisho kabisa wa zoezi hili itakuwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu. Baada ya hapo tutazima laini zote ambazo watakuwa hawajajisajili kwa kutumia alama za vidole.
Nadhani subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, aliyeuliza ni Mheshimiwa Bura. Sasa hoja ambayo lazima ijibiwe, atusaidie Mheshimiwa Naibu Waziri kujibu. Katika tangazo lililotolewa na TICRA wanataka uwe na kitambulisho cha taifa. Hiyo ndiyo hoja, uifafanue vizuri, maana maeneo mengi wananchi wetu hawajafikiwa. Hiyo hiyo.